Tulipita hapa wakati wa kampeni tukiwaahidi kwamba miradi yetu yote ya kimkakati tutaendelea kuisimamia. Sasa hili ndio jukumu langu la kusimamia, kuona kama mambo yanakwenda. Mmemsikia mkurugenzi mkuu akieleza, akitoa taarifa hapa na hatua iliyofikiwa hata kwenye jengo letu. Mambo kadhaa tumefikia asilimia mia mia, kupaua asilimia 100. Kazi iliyobaki sasa ni kuweka umeme. Haya maeneo mnayoona waziwazi haya yametoa nafasi ya kuweka njia za umeme alafu yazibwe. Kituo sasa itakuwa ni kukamilisha kamilisha tu. Tukishakamilisha hiki na njia ikianza, matarajio yetu kufikia mwezi wa 4 treni hii ianze kufanya kazi. Na tunasema mwezi wa 4 kwa sababu awali ilikuwa tukamilishe kufikia Disemba hii. Lakini mnajua tulipata tatizo kidogo duniani la ugonjwa wa corona. Baadhi ya vifaa vingi vinatoka nje, nako kuna magonjwa haya yanaendelea. Kwa hiyo usafirishaji wa mizigo, ujaji wa wataalam tulichelewa sana. Hata hivyo kuchelewa kwao hakujaathiri mwenendo wa mradi. Taarifa wanazosema kampuni yetu inaenda vizuri, inasimamia vizuri, wanaendelea kujenga kadiri tulivyotamani iwe. Hayo ndio malengo yetu.